Hujambo na habari gani mtazamaji wa Nashon TV? Tuko hapa leo kukuletea habari mbalimbali za usajili wa klabu ya Yanga, Young Africa wao hupenda kujiita hivyo, inayopatikana Dar es Salaam mitaa Jangwani pale. Kwa hiyo leo bana, tuko kukuletea habari kubwa ya usajili ambao sasa Yanga wamekamilisha katika kuendeleza kutengeneza kikosi chao bora cha mwaka 2024 2025, kwa sababu tunajua Yanga wanaenda kushiriki katika nafasi ya klabu bingwa barani Afrika, na katika kushiriki katika nafasi hizo sasa wanajaribu kujiboresha zaidi na kupambana ili kuweza kuboresha kikosi chao ili kiwe bora zaidi na zaidi kuliko kilivyokuwa mwaka 2023 mwaka 2024. Na katika kufanikisha hayo basi Yanga wameweza kukamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa Al Nassr Jonathan Sowah. Yanga wamekamilisha usajili wa Jonathan, mshambuliaji wa Al Nassr Jonathan Sowah. Nyota huyo alijiunga na klabu hiyo mwezi Januari kwa mkataba wa miaka miwili, na ila Yanga wameingilia kati na kunyakua saini yake. Kituo kinachofuata ni kwa nani? Guess what? Kwa hiyo bana, Yanga wamekamilisha usajili wa huyu mwamba Jonathan Sowah mwenye umri wa miaka 24 tu. Alijiunga na Al Nassr. Kwa hiyo Yanga wameingilia kati hilo dili ili waweze kuinyasa saini yake na waweze kujiweka katika mazingira mazuri kwenye kuboresha kikosi chao mwaka 2024 mwaka 2025, kwa sababu tunajua Yanga wanazidi kujipambanua na kufocus zaidi katika kutengeneza kikosi chao ili waweze kupambana na kuvuka hatua ya robo finali ili waweze kuwaringishia watani zao wa jadi, kwa sababu wao wanaenda kushiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga wanachukua kijiti hicho na Azam kwenda kuiwakilisha nchi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na Yanga tayari wameshafanikiwa kuinasa saini ya Jonathan Sowah. Kilichobaki ni bado tu kutambulishwa, kwa sababu Yanga tumeona wametoka kufunguliwa jana katika kifungo ambacho walikuwa wamefungiwa kwa sababu walikuwa hawajakamilisha malipo ya baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo Yanga watamtambulisha huyu mchezaji tarehe 1 ifikapo mwezi wa 7, kama walivyotoa taarifa yao pale kwamba kuanzia mwezi wa 7 wana Yanga watarajie mambo makubwa zaidi kutoka kwenye klabu yao. Kwa hiyo Yanga wanaenda kuchukua hii mali kuja kujenga kikosi chao upya ili kiweze kuwa na nguvu na ari mpya. Kwa hiyo ni kusii tu wewe ambaye bado hujasubscribe, huja like, huja comment, unachelewa nini kufanya hivyo? Hebu fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka hapa Nashon TV. Kwa sababu mimi jukumu langu ni moja tu, kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Pia nifuate katika mitandao ya kijamii, katika Instagram napatikana Nashon, na pia kule ukinifuata Facebook napatikana kama Nashon TZ, TikTok pia napatikana kama Nashon TZ. Kwa hiyo nikusihi tu na nikupongeze kwa kuendelea kusalia nasi na nikutakia wakati mwema pia, tukutane katika habari zingine kubwa za kimichezo. Leo tumeishia hapo na sio mwisho wa vipindi. Kwa hiyo endelea kusalia nasi ili uweze kupata taarifa mbalimbali za usajili wa hapa Tanzania na hasa katika klabu ya Simba na Yanga.